Mambo vipi mtazamaji wa Rabbi TV, tunakutana hapa kwenye dondoo za michezo kitaani. Kubwa zaidi ni mchezo wa fainali kati ya Simba dhidi ya RS Berkane siku ya tarehe 17 katika nchi ya Morocco. Pale Simba wameanza safari tayari kuelekea nchini Morocco kumenyana na RS Berkane katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Na hivi sasa bwana, nipo katika mtaa wa Migombani hapa Tabata Segerea, na hapa tupo kwa mzee wetu mzee Ali Mfaume. Kama unavyoona tupo kwenye tawi la Simba ambalo hili tawi ambalo linaendelea kutengenezwa na likikamilika siku ya ufunguzi wake, basi tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuchukua matukio yote siku ambayo tawi hili la Simba litafunguliwa hapa Tabata Sheri ya Segerea. Na tupo na mzee wetu mzee Ali hapa, tutaenda kumsikiliza tathmini yake kuelekea katika hiyo fainali. Je, Simba ataweza kuibuka na ushindi au la? Pengine labda watu wameenda mbali, wanasema bwana, huko kama tujapata ushindi basi tutahakikisha tunafungwa goli moja zisizidi mbili, maana goli nyingi zitakuwa ni mlima mrefu sana kurudisha katika mchezo wa marudiano ambapo utapigwa siku ya tarehe 25 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanasema ni ubaya ubwela, Morocco wanaenda kupindua meza kibabe. Twende tukamsikilize pia mzee Ali ambaye yeye anaenda kutoa tathmini yake kwa kile ambacho kitaenda kutokea pale Morocco siku ya tarehe 17 mwezi huu wa 5 2025. Twenzetu. Bwana, tupo hapa na mzee wetu mzee Ali Mfaume Ali. Huyu ni mnazi, ni shabiki mnazi kweli kweli wa Simba Sports Club. Tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao utapigwa siku tarehe 17 mwezi huu wa 5, na yeye atatuelezea tathmini yake, lakini pia atauelezea mchezo wenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu Simba hivi sasa ni kama gari limewaka. Watu walikuwa wanaibeza sana Simba kwa kile ambacho kipo kutokana na kikosi chake pengine kuwa kidogo, lakini Fadlu kutumia kikosi kile kile katika kila mchezo, lakini licha ya kutumia kikosi kile kile bado anaendelea kupata matokeo katika mechi zake ambazo wamecheza. Na hivi karibuni walikuwa wanacheza michezo ya kipolo, lakini kwa bahati nzuri kwao Simba vipolo vyote Fadlu ameweza kuvipasha na kuvila vizuri sana. Sasa wanaelekea nchini Morocco kumenyana dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Simba kuweza kuhakikisha wanaibuka na ushindi au la sare katika huo mchezo. Sasa tupo na mzee wetu mzee Ali Mfaume Ali. Huyu bwana ni mnazi, nimesema hapo. Na kitu ambacho nataka nikwambie pia kuhusiana na mzee Ali, mimi ni mzee wangu ambaye wa muda mrefu sana, lakini moja ya kitu ambacho kipo, mzee Ali bwana, familia yake yote ni ubaya ubwela, mpaka wajukuu ni ubaya ubwela. Kwa hiyo hao watu wamekuja na shabiki ambaye amekuwa na mapenzi na timu yake ya Simba, lakini vile vile hata hili tawi la Simba limejengwa hapa hapa nyumbani kwake na ujenzi unaendelea na ukikamilika, nimekwambia hapo tutakuja kuzindua na sisi hapa tutakuwepo katika siku hiyo uzinduzi wa tawi hili la Simba Sports Club hapa Tabata Sheri ya Segerea, mtaa wa Migombani. Mzee wetu bwana, tumekuja hapa kutembelea hii leo na kubwa zaidi tunataka kuzungumzia mchezo ambao utaenda kupigwa siku ya tarehe 17. Mzee Ali, Simba watamenyana dhidi ya RS Berkane. Kikosi chako umekiona, umekitazama na kimecheza michezo ya ligi kuu hivi karibuni hapa katika ile vipolo ambavyo vimechezwa. Kikosi chako ulichokiona na mnaenda kucheza mchezo wa ugenini, Mzee Ali, unaona huu mchezo utakuwa mgumu kwa namna gani kuhakikisha mnaweza kuibuka na ushindi au la sare? Na nilimsikia pia msemaji wenu anasema tukenda kule azisidi sana kufungwa labda goli moja, ili wakija Benjamin Mkapa huu uwanja wana uhakika Simba siku zote huwa anafanya maajabu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam. Kwanza kuhusu Simba kuingia nusu fainali na kupata na kuingia nusu na kuingia fainali.
Na hiyo fainali moja kwa moja. Fainali, yes.
Kwanza mimi binafsi nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kama rais anaweza kutoa ndege ya serikali ambayo yeye ndo mmiliki kukupelekeni South, lakini ngoja kwanza kule kwenye nusu kukupelekeni South, alafu imekuja tena kwenye fainali anawapeleka Morocco.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Morocco. Yes. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa kweli lazima mfanye jambo ambalo hata yeye mwenyewe hatojutia kutoa ndege yake.
Sawa sawa.
Kama ulivyosema kwenye Fainali hii kwa kweli Simba ambayo ndo kipenzi changu wanatakiwa wajitume, kwa sababu wale jamaa mimi nimeona kwenye michezo yao yote miwili
Ndio, ndio.
walipokuwa wanacheza ugenini na nyumbani, wana kasi kubwa, wanamiliki mpira.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wetu wa Simba wasibweteke, wanatakiwa wacheze ile back to back.
Sawa sawa.
Ukifika mpira na ikafika, kwa sababu mpira usitake yeye aucheze.
Ndio, ndio.
Ukitaka timu pinzani asicheze mpira, ni wewe kumnyima kucheza mpira. Ndio maana timu nyingi hapa utaona baadhi ya timu zetu za kwenye ligi huwa timu nyingine zinafungwa nyingi, kwa sababu hawamnyimi mpinzani kucheza mpira, yaani wanampa nafasi ya kucheza mpira, na mtu ukimpa nafasi ya kucheza mpira na mtu anaujua mpira atakuadhibu.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo nawaomba wachezaji wetu wasitake ile kumwachia mchezaji acheze mpira, wamnyime nafasi ya kucheza mpira, na hususan wapo kule ugenini.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Wakifanya hivyo kama alivyosema semaji, angalau basi hata kama watapata ushindi basi uwe mshindi mchache ambao tunaweza tukaukabili nyumbani kwetu, ambao tuna imani kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Atoki mtu. Sawa.
Na ukiongezea slogan ya mwaka huu, ubaya ubwela,
Ubaya. Ubaya.
nafikiri tunaweza tukapata siku moja ya mapumziko, kwa sababu kama tukiomba Mwenyezi Mungu akitujalia tukachukua lile kombe, Mama Samia hawezi kuwa mchoyo kiasi hicho kuwaambia watu hebu kwanza leo sherehekeeni, japo hatutakuwa wote, lakini kuna mtu mwingine anaweza akasherehekea alafu kidogo sio ile ya moja kwa moja, kwa sababu anaweza akaona huyu jamaa vipi tena, mbona huku na huku kote yupo.
Sasa ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini kitu kizuri lazima anapofanya mwenzio lazima umsifie.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wapo wachache, wapo wengi, wengine wataona tusherekee nao, wengine wataona acha, lakini tayari ile azima ya Tanzania sasa inazungumzia Simba ya Tanzania imechukua Federation Cup 2025-26, nayo pia ni fahari, lakini sio fahari ya Simba tu peke yake, hata zile pointi zinaongezeka.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Tunaposema kwamba Simba ana nafasi ya 5, sijui ya 4, Yanga yuko ya 10, hiyo kutokana na pointi.
Sawa sawa.
Mambo yakienda vizuri, pointi zinaongezeka, ligi yetu inapanda na wachezaji wetu nao wanapanda kiusoka, mambo yanaenda kuwa vizuri.
Ndio.
Lakini kwa kweli mwaka huu kazi ipo, kwa sababu mimi nilijifunza japo kwa vizazi vingi ukimwambia hawezi kuamini. Umeona, mwaka 93 Simba ilikwenda kucheza Abidjan kule. Kule mechi ilikuwa draw. Asilimia kubwa timu ilipokuja kucheza huku Dar es Salaam tena mbele ya rais, mambo yalikuwa magumu.
Sawa sawa.
Japo tulikuwa tunasema sasa mizali kule draw, hiki kikombe kinabaki hapa. Lakini kile kilichotutarajia kikawa sivyo. Kwa hiyo natoa rai kwa uongozi, viongozi, benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, pamoja na tunakwenda kule, tusitegemee sana kwamba tukabweteka tukasema tusubiri uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Hapana, tucheze kwanza kule, tuonyeshe nia kweli kweli, baadaye tukishatoa mambo yakienda mazuri kule, tuseme sasa hii tunaenda kumalizia kwa Mkapa, uwanja wetu, kila kitu cha kwetu tuna, yani pale kama alivyosema waziri siku hiyo, alisema mpira kutapigwa hapa, kwa hiyo ukipigwa hapa uwanja huu mali yenu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtajua jinsi gani mfanye ili hapa mambo yaende vizuri.
Sawa. Yes.
Mshakabidhiwa uwanja.
Na situation ambayo ipo mzee Ali Mfaume, hivi sasa kuna kidogo kizungumkuti kwenye kikosi cha Simba. Mara kadhaa Fadlu amekuwa akiwa na kikosi chake ambacho anakiamini iko juu pale utamwona Mukwala au Ateba, lakini winga zote mbili lazima utamkuta Kibu na Mpanzu. Yaani hiyo ni must, lakini chini yake yuko Jean Charles Ahoua ambaye siku zote amekuwa bora kwenye hiyo nafasi. Watu wamekuwa wakibeza sana, lakini namba zake kufunga magoli pamoja na kuasisti, watu wanakuwa na gagaziko kuendelea kumsema Jean Charles Ahoua pamoja na uchezaji wake kuonekana kama kidogo na mushkil. Lakini kuna ingizo jingine ambalo limeibuka hivi karibuni, yani Alikuwa watu wamemsema sana, sasa hivi sasa kiwango kimekuwa. Namzungumzia Joshua Mutale Budo. Michezo hivi karibuni ameonekana kuwa bora sana. Katika kila mchezo anacheza, aidha move ya goli inatokea kwake au la na assist. Na tunapozungumza hivi sasa katika mchezo wa mwisho wa Kipolo dhidi ya KMC, magoli yote mawili yametokea mguuni kwake. Goli la kwanza Mukwala anafunga assist kutoka kwenye mguu wake, lakini goli la pili anafunga assist kutoka kwenye mguu wake. Sasa kuna namna fulani Fadlu kikosi chake alivyokiamini, watu ni wale wale wanaanza. Hii Mutale tuseme kiwango chake kukua kwa siku za hivi karibuni, pengine labda tutarajie katika safu ya ushambuliaji pale mbele, pengine kutakuwa na mabadiliko, kuna mtu atampisha Mutale kwenye nafasi ambayo Mutale anacheza, kwa sababu Mutale tumeona ni mzuri akitokea kama namba 10, ni mzuri pia akitokea kama winga, japo winga yake huwa anaingia sana ndani kuhakikisha anatengeneza mipira yenye uhatari kwenye lango la mpinzani.
Kwanza kumzungumzia Mutale, Simba kumsajili Mutale ilitokana na umahiri wake walioonyesha wakati wanacheza na timu yake.
Yupo ndio.
Aliwapelekesha sana Shabalala, siku ile nafikiri alilala na kiatu, alimpelekesha kweli kweli.
Ndio. Sawa sawa.
Mara nyingine anatokea pembeni, mara nyingine anatokea kati, mara nyingine hivyo, kwa hiyo akamatiki.
Yes.
Sasa unajua unapokwenda kwenye timu mwanzoni pale inawezekana kabisa ukaonekana kwamba wewe utoshi, lakini kumbe hapana. Aidha ni ugeni wa ile timu, mchanganyiko wa timu, au wewe mwenyewe kimawazo unasema unakuwa na wasiwasi, yani mimi nitaperform kweli?
Ndio.
Mimi nitaperform kwa sababu unaangalia wewe ukipewa nafasi yule nje kuna nani? Nani anasubiri namba yangu? Ule pale pia naye ile ni woga fulani mchezaji unakuwa nao. Na pengine ndio bahati mbaya siku ile game imekukataa. Sasa mimi nitapata tena nafasi nyingine hapo, kwa sababu nimepewa nafasi sikuitumia vizuri. Sasa nitapewa nafasi nyingine, lakini kwa kipindi hiki cha mechi karibuni, kwa kweli hata mimi mwenyewe huwa nasemaga huyu Ateba kwanza asubiri kidogo, acheze Mutale, kwa sababu kila mtu ana sifa zake, lakini kila mtu ana utamu wake.
Ndio.
Ukiachilia mbali pembeni huku sasa, Mpanzu kama akapata namba ya kudumu pembeni kule, Kibu kapata namba ya kudumu.
Na kudumu Kibu ndio.
Lazima hizi timu lazima watu wawili hao, lakini watu wawili hao wanapewa sifa, wanakuwa wazuri kwa sababu ya full back zao.
Ndio.
Unajua winga akiwa mzuri, full back mzuri. Kama wewe full back wako akuletee mipira ukamtegemea tu pale katikati, labda ngoma ndo akuletea au nini, utakuwa mpira uchezi sasa. Lakini hebu mwangalie Shabalala, anaweza akachukua mpira pembeni akatisha kama anaingia nao kati, ili huyu wingi apate nafasi, baadaye yeye atoe nafasi wingi acheze vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye hii mechi ya Jumaa tarehe 17 ni mechi ambayo wachezaji wanatakiwa wajitume kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu na wao wale wanacheza pengine kutokana na timu wanayocheza nayo.
Tarehe 17. Sawa sawa. Yes.
Unaweza ukaona wamecheza sana, kwa mfano ile mechi wanashinda 4-0, mimi naangalia hivi zile bao wanazipata pataje, yaani kama kirahisi rahisi hivi, lakini ndo wanashinda.
Ndio.
Sasa na wao wanaweza wakashinda kutokana na labda walishinda kutokana na aina ya timu waliokuwa wanacheza nayo, aina ya timu ya mechi ilivyokuwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inatakiwa Simba sasa na wao wabadilike, ni kuwakazia tu buti, kuwakazia buti, labda kama nilivyosema mimi, usimwache mtu aweke, yaani kuna vile ambavyo sio lazima kwenye mpira, wewe mwenyewe unavijua, mtu anaweka hapa anashusha na nini, kwa sababu kapata nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini kama umekuja mpira tunagombea hapa, wewe unaweza sijui ukasema niweke kifuani, kinachotakiwa mimi wallahi nakwambia ile, hebu angalia JKT wanavyofanyaga, aidha wacheze na Simba ama wacheze na Yanga. Ukifika mpira mtu umefika, sio unamwachia yule anakupa nafasi. Mimi kwanza kwa kweli kuna mtu hapa aliwahi kuwa kocha, mzee Abdalla Kibaden King. Nilimsifia sana yule mzee mwaka 93, jinsi alivyokuwa wachezaji wetu wa kipindi kile, yaani Simba ambaye mchezaji tulikuwa tunamwamini ni huyu mmoja tu, lakini wengine wale walikuwa wa kuongezea. Edward Chumila peke yake, ambaye yeye ndio tulikuwa tunategemea hapa. Edward Chumila akicheza namba ile, namba pale, namba 10, namba Goli itapatikana. Lakini tofauti na huyu sasa kocha Mfano ana wachezaji wazuri ambao wana sifa tofauti tofauti.
Fadlu Davids. Ndio.
Yeye anachotakiwa aangalie upangaji wake wa timu, aangalie wale waliobakia benchi, ili watakaoanza wafanane na wale waliokuwa benchi.
Ndio.
Ukimtoa mtu anaenda kufanya kazi kama ile ile ya yule aliyotoka.
Sawa.
Unaona, Waarabu wanafungika hata huko kwao, kwa nini wasifungike?
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Timu zetu za Tanzania kwa sasa hivi sio kama zamani bwana. Mimi nishawahi kukimbia uwanja wa Taifa pale Yanga anacheza na Al Ahly, kuna mtu alining'ang'ania utaenda utaenda, lakini kilichotokea pale, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanatuonea sana kutokana na wachezaji, quality ya wachezaji wetu tofauti na sasa hivi.
Ilikuwa ndogo. Yes.
Wao wananunua nje na sisi tunanunua nje. Sasa yale mawazo ya zamani tuyaondoe, tuweke mawazo haya kwamba wao wana wachezaji wa profession na sisi hivyo hivyo. Kwa nini watufunge japo wamepitana kiwango?
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Yeah.
Na yes, na Simba wanakuya pipa, wamekuya pipa siku ya Jumanne saa 3 usiku kuelekea Morocco, na nafikiri ni maandalizi ya mapema kabla ya mchezo wenyewe, kwa sababu mchezo unachezwa tarehe 17 na kuondoka mapema inaashiria kuwa ni kwenda kuzoea pia mazingira ya pale, pengine labda inaweza kuwasaidia kuhakikisha wanazoea mazingira mapema ili kuhakikisha katika huo mchezo hakuna kipi labda kitakuja kutokea. Hata hali ya hewa kwa siku ambazo wamekaa itakuwa kidogo at least itawasaidia kuweza kukabiliana na RS Berkane. RS Berkane mzee umesema uliangalia, lakini pia ni timu ambayo sio ngeni sana kwenye hatua ya fainali.
Yeah.
Kuna siku moja alicheza fainali kipindi hiko ambacho kina Tuisila Kisinda walikuwa kule na walitoka na medali za fainali, na nakumbuka kocha wao alikuwa ni Benchika ambaye pia kashapita Simba.
Yeah.
Kachukua ubingwa na RS Berkane akaondoka. Lakini tayari RS Berkane wacheza fainali na akachukua ubingwa. Unakutana na timu ambayo tayari ishaonja radha ya fainali, lakini pia ishachukua kombe lenyewe hili la shirikisho. Pengine labda hii situation haiwezi maybe pressure ikawa kubwa kwa Simba kuhakikisha hii ni timu ambayo tayari ni zoefu kwenye mchezo wa fainali, tayari ana kombe mkononi la fainali ya kombe la shirikisho.
Mimi naizungumzia hiyo mechi. Ni mechi ngumu, lakini inatakiwa waifanye kama mechi ya kawaida kutokana na hizo timu za Kiarabu, ushindani wao ulivyo na ni uchezaji wao, wanatumia kasi gani kwa wakati gani.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio.
Wafanye hivyo tu, hakuna kigeni kwenye mpira.
Sawa sawa.
Umeona bana, kinachotakiwa wao wafanye hivi, yaani yale maelekezo ya huyu kocha wasikilize kiumakini. Benchi lile ni zuri, benchi lile limeenea, kwa hiyo ni kusikiliza tu bwana.
Sawa sawa.
Wewe ukiwa mpira pale, wewe utakiwa uwe wapi? Ukiwa pale wewe utakiwa wapi?
Ndio, ndio.
Waache ile mara nyingine ile, mimi waga napata woga sana wanapoanzia nyuma sana. Unajua kuanzia nyuma sana ndio yale matatizo ya kina Simaloni yanatokea. Unakuja mpira kidogo kidogo, mtu anakuja kwa kasi, anakuja aidha anagonganisha, na unaweza ukawa kujipanga kugonganisha na mtu miili yetu hii, ananyang'anya mpira anaenda kwa sababu huko tunakoenda usilinganishe sasa na ligi ya kwetu.
Ndio. Sawa sawa.
Kapiga filimbi foul. Kwa jana juzi nilikuwa naangalia, au kwa mfano nilikuwa naangalia mpira wa Barcelona na Real Madrid. Zile kuna nyingi tu kama kwetu ni faul, lakini refa kule anapeta. Kwa hiyo hiyo nayo ni neno la kujifunza, wasitegemee kwamba mtu kapiga kalala kidogo, sijui kapigwa nini kidogo, anakubali kwamba anangojea uamuzi. Refa anasema twende. Matokeo yake
Mambo yanakuwa mengi.
maana mtu wa mwisho, kama unategemea mtu wa mwisho kama sasa watu watatu wamekuja hivi, mtu wa mwisho ana ujanja gani?
Inakuwa.
Mtu kampa mtu kama ile kampa tena papa, mtu kafunga papa, matokeo yake goalkeeper leo katuuza, kumbe na nyinyi defender huku hamkufanya vizuri. Kwa hiyo ile kuanzia nyuma naye ile kidogo waipunguze, waanzie kati kama inawezekana.
Sawa. Yeah, waipunguze ile.
Mtu wakati mzuri wanayo, basi ile mipira angalau akianza kwa kipa huyu namba 6 achukue mpira awape, awagawie wingi wingi. Lakini mara Kapombe kamrudishia Kamara, yani wale jamaa wanakimbia kwa kweli, wana kasi.
Sawa sawa.
Lolote inaweza ikatokea kama watacheza hivi.
Sasa mzee Ali, kuna kitu hapa ambacho kipo.
Wapunguze.
Kwa siku za hivi karibuni kocha amekuwa akimtumia sana Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza baada ya Che Malone kuumia.
Sema
Lakini alivyomtumia Chamou katika mechi zote ambazo wamecheza Simba wamepata matokeo mazuri, lakini vile vile kwenye idara ya ulinzi wamefanya kazi nzuri pia.
Ndio.
Che Malone katika michezo ambayo amecheza tumeona mechi karibia mbili alifanya kidogo matukio ambayo yaliweza kuigharimu timu.
Ndio.
Katika mchezo dhidi ya Waarabu nakumbuka alitoa boko watu wakapiga tena nje na ndani hapa hapa Benjamin Mkapa. Kwa uchezaji wa Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, pengine labda kwa kweli unaona unapendelea zaidi nani aanze kwenye hiko kikosi, aidha Che Malone aingie amtoe Chamou au la partnership ile ya Chamou na Hamza pengine inaweza kusaidia zaidi Simba kutofanya makosa mengi kwenye eneo la ulinzi, hususan yale makosa ya mtu binafsi kama Che Malone ambayo huwa anayafanya mara kwa mara kwenye aina yake ya uchezaji.
Mimi ninavyoangalia naona bado Che Malone ana nafasi ya kuanza.
Ya kuanza. Sawa sawa.
Hasa ukabaji wake na ule uokoaji wake, hasa ile mipira ya juu ni mzuri.
Ndio, ndio.
Yaani ile tatizo lake kwenye zile pasi fupi, hasa zile za kurudisha ndio tatizo, au pasi fupi ya kumpigia mwenziwe pasi wakati ule mpira unatakiwa upige kwa nguvu.
Fupi fupi, yes. Ndio.
Wewe yaani wewe mtu huwezi kuwa kama mimi, ukipiga unapiga kwamba hii inafika kwa mtu. Hebu muangalie anavyofanya ngoma. Pasi zake zinakuwa rula, pasi zake zina kasi.
Sawa sawa.
Akisema hii inafika kwa labda kwa huyu nani huyu nani huyu Awa, inafika kweli. Pasi hii inafika kwa Mpanzu, inafika kweli. Lakini sasa yeye aache ile kukisia ile kwamba wewe nipige kidogo labda, hamna kitu kama hicho kwenye mpira. Kama unampasia mtu mpasie, kama kosa afanye yeye kwamba mpira umekufa, umefika kwake, wewe ndio umefanya vibaya.
Sawa sawa. Sawa.
Sio wewe uliotoa pasi ulaumiwe baadaye kama vile anavyolaumiwa yeye. Lakini mimi yule na huwa nampenda sana akisimama pale na Hamza wanacheza vizuri pashina, yani wanakuwa vizuri kwa sababu gani?
Ndio, ndio.
Kwanza wote ni warefu.
Ndio, ndio.
Naona ila sasa mipira siku hizi inavyochezwa na makocha, zamani sisi mipira yetu tulikuwa tunacheza hivi. Yaani sentafu anakuwa mtu wa mwisho.
Ndio, ndio.
Lakini sasa hivi watu wanakaa mstari.
Sawa sawa.
Unaona sasa mnapokaa mstari na Fuadi mnayo pale pale, akikupita bega tu kama ana mbio kakuacha. Kwa mfano nakupa mfano. Goli alofunga Mayele hii mechi ya mwisho ya nusu finali ni kosa la mabeki. Si wamekaa hivi, Mayele ni mjanja na mbio na kasi. Kwa hiyo nayo ile mabeki kukaa mstari ile, wanasema ile back three, alafu wanabadilika wana mabeki wale waliopanda wakirudi wanakuwa mstari mmoja wakitoa tano, ina madhara kidogo.
Ndio, ndio.
Inatakiwa kuwe na mtu wa kupush, kuwahimiza wale wa mbele.
Sawa sawa.
Kaba yule, kaba yule, kama ndio maana utasikia mabeki wengine wanasifiwa kwa sababu wao wanakuwa kama makocha. Anawaambia, anawahimiza mwenziwe, rudi kushoto, rudi kulia, kaba huyo. Yamesimama. Kusimama kwake sio kwamba anategea, lakini anaangalia nani atafanya makosa ili yeye akasawazishe.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Na tupo na Mzee Ali hapa, Mzee Ali Mfaume Ali, huyu ni mshabiki wa Simba kindakindaki, tupigia naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane ambapo Simba Jumanne wamekuwa pipa majira saa 3 kamili za usiku kuelekea Morocco kwa ajili ya kumenyana dhidi ya RS Berkane katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini kitatokea? Tusubiri na kuona tarehe 17 mambo yatakuwaje. Na hapa tunamalizia malizia na Mzee Ali kuhusiana na mchezo huo wa fainali wa RS Berkane dhidi ya Simba Sports Club. Pengine Mzee Ali, kwa kumalizia, maana tuna dakika 3 za kumalizia hapa, kwa kumalizia mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane, pengine labda katika huo mchezo una imani kabisa kwamba Simba pengine matokeo mazuri yanaweza kutokea, matokeo mazuri aidha sare au pengine kufungwa idadi ndogo ya magoli, aidha goli moja. Maana ukiwasikiza mashabiki wengi wa Simba pengine hawana imani ya kushinda huo mchezo, lakini imani yao ni aidha sare au kufungwa goli moja, yaani asizidi hapa goli moja au mbili, imeenda sana mchezo, kwa sababu Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa asilimia kubwa huwa wanapata matokeo mazuri, na ukijichanganya zaidi unaweza kuchukua goli nyingi, kwa sababu tushashuhudia hapa walikuja hapa kuna timu ilikuja kwa goli 7 hapa ambaye ni Horoya ya Aloe Daga, huyu mshambuliaji wa Tabora United Yes, Makambo alikula goli 7 hapa na Simba.
Oh, yeah. Okay.
Ukiingia kichwa kichwa Benjamin Mkapa unakula nyingi. Pengine labda unaona kuwa mchezo huu pengine labda mnaweza kuibuka na matokeo mazuri, aidha kufungwa goli moja au sare.
Sina wasiwasi kwa hilo, na nadhani hayo ni mambo ambayo pengine hata benchi la ufundi wanalijua hilo. Kama kufungwa, tufungwe magoli chache, kama namna gani basi tu draw, ama hata wao kwao kuwafunga, kwa sababu na wao wana miguu kama sisi na wana akili kama za kwetu na kila kitu tumefanana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bwana, kwa ushindi wa huko upo hivyo kwamba tunaweza tukatoa sare, tunaweza tukatoa tukapata goli ama wakatufunga goli chache ambazo nina uhakika nazo hapo kwa Mkapa. Na ubaya ubwela upo. Sijui maana mambo mengine ni ya kumwachia Mungu, lakini kwa timu, kwa washabiki, kwa benchi la viongozi, lakini hata pia bado narudia, viongozi wetu wa serikali bado wapo pamoja na Simba, kwa sababu juzi kati nimemwona waziri wa michezo kaenda, naibu waziri kaenda zaidi ya mara mbili, lakini rais wa nchi katoa ndege. Ile yote kuwapa motisha kwamba kinachofanyika si cha kwao wao peke yao, bali ni kwa ajili ya Tanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi naamini hicho kinaweza kikafanyika inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu tarehe 17 hiyo mambo yaende vizuri.
Sawa bwana, huyo ni Mzee Ali, Mfaume Ali, ni mshabiki wa Simba kweli kweli na mnazi, na nimekwambia hapa awali kuwa Mzee Ali bwana, familia yake yote ni Simba, yaani familia yote Simba, kasoro dada yake peke yake.
Sana sana sana.
Dada yake yeye yupo kwenye upande wa pili, nafikiri unifahamu, Yanga peke yake, lakini karibia familia nzima, wajukuu, watoto wote ni Simba.
Sana kabisa.
Huyu ni mnazi kweli, na nimekwambia kuwa kuna tawi hapa la Simba ambalo linakaribia kumalizika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mashabiki wa Simba wanaendelea kuiunga mkono timu yao ya Simba, na hivi sasa bwana, sold out tayari ishaanza kutokea huko kwenye viingilio vya Simba ambavyo vimetangazwa siku ya tarehe 25 kuhakikisha uwanja unajaa wa Benjamin Mkapa, kuhakikisha Simba anaweza kuibuka na ushindi katika huo mchezo. Lakini kwanza tunaanza katika mchezo wa tarehe 17 ambapo Simba anacheza dhidi ya RS Berkane. Mimi bwana sina la ziada kuanzia hivi sasa, na ulikuwa nami Saidi bin Saidi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki cha dondoo za michezo kitani, na nilikuwa hii leo na mzee Ali hapa katika mtaa wake wa Migombani hapa Tabata Sheri ya Segerea. Mimi ninavyosema bye bye kwa sasa, tukutane tena siku nyingine katika kipindi hiki cha dondoo za michezo kitani.